Baada ya hii skendo kuonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tessy Chocolate ana ujauzito au ana mimba ya Diamond Platnumz, mimi nikataka kujua kwamba watu wanasemaje. Si unajua tena mtu kama Diamond Platnumz anaposikika au inaposemekana kwamba kuna mtu labda akamfanyia kitu fulani, kuna mtu kampa ujauzito, lazima kwa wale mashabiki waongee kitu, au sio? Sasa kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz ana watu wengi sana nyuma ya pazia ambao wanamfuatilia, tunaita mashabiki. Na sasa hivi Diamond Platnumz tunajua yupo na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hii skendo ya kwamba Tessy Chocolate ana ujauzito, alafu ule ujauzito watu wanasema kwamba ni wa Diamond Platnumz, japokuwa Tessy Chocolate alikuwa na Jembe ni Jembe kimahusiano ya kimapenzi baada ya yeye kuweza kuachana na Aslay. Wanasema kwamba Jembe ni Jembe ndo mtu ambaye alisababisha mpaka mahusiano kati ya Tessy Chocolate pamoja na Aslay yavunjike. Jembe ni Jembe ni meneja wa Harmonize. Kwa hiyo nyuma pazia ni kwamba Tessy Chocolate pamoja na Jembe ni Jembe kwa sasa hivi hawapo pamoja, na mtu ambaye wapo naye katika mahusiano ya kisirisiri ni Diamond. Na huu uhusiano watu walidhihirisha baada ya Tessy Chocolate kuelekea Kigoma na aliporudi kuandika ule ujumbe mrefu sana ambao kila siku aga anakusomea. Sasa mimi nikataka kujua kwamba tayari kwa sasa hivi Tessy Chocolate ana ujauzito, watu watapokea huyo mtoto au wanasemaje? Na vipi kuhusiana na kwa upande wa Tanasha Donna, kwa sababu ni pigo, au sio? Manake sasa hiki kitu tunaweza kufananisha na lile tukio ambalo alilipata Zarina Hassan kipindi kile yupo katika mahusiano na Diamond. Unajua kwamba Zarina Hassan alipokuwa katika mahusiano na Diamond, Hamisa Mobetto alibeba ujauzito. Na baada ya kubeba ujauzito, ule ujauzito ukaja ukasemekana kwamba ni wa Diamond, japokuwa Diamond alianza kuzingua akakataa nini na vitu kama vile zaswai, hata mwanadada Zarina Hassan akawa ameterminate mahusiano yake pamoja na Diamond. Kwa sasa hivi the same, wanasema ni pigo lile lile, au sio? Tunamuona Tanasha Donna Oketch yupo katika mahusiano na Diamond, lakini bado Diamond Platnumz ana skendo la kwamba amempiga ujauzito Tessy Chocolate. Sasa mimi nikataka kujua kwamba watu wanasemaje, nikazama kwenye Instagram na kuanza kusearch peji mbalimbali za udaku. I say makundi hapo mawili, kuna watu ambao wana support kwamba ni vizuri tu alete mtoto na vitu kama vile, lakini kuna watu ambao wanamuonea huruma Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba Tessy Chocolate hawaendani na Diamond, na kusema kwamba Tessy Chocolate sijui ni mkubwa kwa Diamond, lakini hapana bwana, kama Tessy Chocolate alishawahi kuwa katika mahusiano na Aslay, alafu Aslay mpaka wakazaa na Tessy Chocolate, manake Aslay pamoja na Diamond, Diamond ni mkubwa bwana, au sio? Diamond ni mkubwa alafu Aslay ni mdogo, kwa sababu nakumbuka Aslay kipindi kile anaanza mziki, Diamond Platnumz tayari alikuwa ameshaanza. Kwa hiyo Diamond pamoja na Aslay naweza nikasema kwamba ni mtu na brother wake. Kwa hiyo kama dogo ameweza kuzaa na Tessy Chocolate, kwa nini Diamond ashindwe? Kwa hiyo kigezo cha umri mimi naweza nikakikataa kwamba Tessy Chocolate na Diamond si kwamba labda umri wanatofautiana kivile na vitu kama vile, lakini pia tukiangalia umri wa Tessy Chocolate pamoja na Zarina Hassan, Zari ni mkubwa, au sio? Na Zari ni mtu ambaye amezaa watoto wawili na Diamond. Kwa hiyo kigezo cha umri ni kitu ambacho sicho kabisa. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu mdangaji leo kapata mimba ya Diamond. Kwamba eti Tessy Chocolate ni mdangaji, au sio? Unajua maana mdangaji ni mtu ambaye anapata pesa kwa kutumia mwili wake, au sio? Anadanga. Anapodanga it means kwamba kuna wanaume au mwanaume ambaye anatoa pesa alafu then yule mwanamke anaenda kutumika, maanake hapo anakuwa anadanga. Alafu yule mwanaume anaitwa mdangiwa. Kwa hiyo anasema kwamba Tessy Chocolate anadanga. Kweli Tessy Chocolate anadanga bwana? Hapana, kwa sababu unajua Tessy Chocolate ni mfanyabiashara. Yani mfanyabiashara, anafanya biashara zake. Sasa unaposema kwamba anadanga, sometimes unakuwa unamsingizia. Unajua hao mastaa wanasingiziwa vitu vingi sana. Lakini yote na yote ni kwamba haya mambo yameweza kuibuka baada tu ya ile skendo kwamba yeye ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Lakini pia nimeweza kumuona Esma Platnumz hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Tessy Chocolate amemposti siku ya birthday yake, design kama akaandika kwamba piga kelele kwa Esma Platnumz, anasema piga kelele kwa Esma ake wewe, alafu akasema happy birthday bo, unacheki eh?
Esma Platnumz kitu ambacho alikuja akajibu hapa akasema kwamba wewe nimekumisi sana, unaona, akasema amemisi sana Tess Chocolate, alafu Tess Chocolate akaja akasema kwamba miss you too bo, unaona kwamba design kama amemisi pia. Kwa hiyo hawa watu wanaonekana kwanza kwa sasa hivi wapo very close, na labda kweli hii skendo ya kwamba Tess Chocolate ana ujauzito ikawa na ukweli, kwa sababu ukiangalia ukaribu wa Esma Platnumz pamoja na Tess Chocolate kwa sasa hivi ni mkubwa sana ukilinganisha na zamani, kipindi ambapo hizi skendo, kipindi ambapo Tess Chocolate ajenda Kigoma, ukaribu wa Esma Platnumz pamoja na Tess Chocolate ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa sasa hivi ukaribu umeongezeka maradufu. Kwa hiyo watu wanaanza kupata maswali kwamba maybe Tess Chocolate ameshamwambia wifi yake Esma Platnumz kwamba ana ujauzito, au Esma Platnumz anajua kwamba Tess Chocolate ana ujauzito wa brother, that's why anazidi kumtekea na kuwa naye close, au sio? Na ndio maana kwa namna moja au nyingine watu wanasema kwamba hii ndo inaweza ikawa sababu ya Esma Platnumz kuanza kuonesha vituko vituko, ili mradi tu Tanasha Donna Oketch achukio na kuondoka kwenda kwao. Lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mgumu kweli kweli. Esma Platnumz anakuwa kila siku anaonesha yuko very close na Hamisa Mobetto, mtu ambaye alikuwa ni ex wa Diamond. Unajua kama wifi yako anakuwa close na ex wa mpenzi wako, hapo lazima kuna kitu na wadha. La the same time sasa hivi tunamuona pia Esma Platnumz yuko karibu sana na Tess Chocolate, mtu ambaye watu wanasema kwamba ana skendo kutoka na Diamond hadi sasa hivi ana ujauzito. Sasa vitu kama hivi wifi kama wifi lazima uwaze kwamba kwa nini wifi yangu yupo karibu sana na mtu ambaye inasemekana kwamba ana ujauzito wa mpenzi wangu. Kwa hiyo lazima vitu kama vile mwanamke kama mwanamke uwaze, au sio? Lazima uwaze na lazima vikuumize kichwa, kwa sababu Esma Platnumz ni wifi yake Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo anapoonekana kwamba yupo close na wanawake wengine, design kama inakuwa inaumiza. Kuna hapa mwingine anasema kwamba da, umedanga pazuri bwana, mwisho wa siku umeangukia penye hela. Kwamba huyu Tess Chocolate kama ni kudanga basi amedangia pazuri, au sio? Kwa sababu ameangukia penye hela. Anaposema ameangukia penye hela, it means kwamba ameangukia mikononi mwa Diamond, mtu ambaye ana pesa bwana. Na watu wengi wanasema kwamba Diamond anaonga magari, Diamond nini. Sasa Tess Chocolate kama ana ujauzito kweli wa Diamond, manake mambo tena ya shida shida, kulia pesa ndogo ndogo, design kama yameisha, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba hongera mwaya. Watu wengi wanalilia watoto, kwa hiyo haijalishi umempata kwa nani, umempata kwa nani, ila hongera. Naona kwamba huyu hapa anampa hongera kwamba kama kweli Tess Chocolate ana ujauzito basi hongera, kwa sababu ni wengi ambao wanalilia watoto, au sio? Ya, haijalishi kwamba mtoto umemtoa wapi, mtoa kwa baba gani, watu wanapokeaje, kinachoangaliwa ni kwamba wewe umepata mtoto, basi maisha yanasonga mbele. Una maoni gani wewe pia msikilizaji na mtazamaji wa Together? Wewe unahisi hiki kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa namna moja au nyingine kitamuaffect Tanasha au Rahasha? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
Of